Miliki wa mpira ni wa kwao sasa. Wamekataa Simba. Mohamed Hussein kwa Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka. Luis Miquissone kwa Clatous Chama. Bocco! Papa John Raphael Bocco akirejea kwenye kikosi cha kwanza na akirejesha furaha ya wanasimba. Iliyekwa pasi akaituliza katika kifua Clatous Chota Chama, na John Raphael Bocco hakujua kwamba MWADUI ametoka kufungwa bao 6, akaenda kuandika bao la kuongoza kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa ukaribu ule na kwa shuti alilopiga John Bocco, ana roho kama ya Wamongoli hivi. Anton inaonekana sasa Deogratias Anton ameachwa mwenyewe mbele. Nafasi kwa Simba Sports Club. Amekwenda kukataa Musa Mbisa. Eric Nkosi amepoteza. Clatous Chota Chama ametenga mpira kwa Hassan Dilunga, tenga pasi kwa John Raphael Bocco. Ni Bocco kwa mara nyingine tena akiandikia bao Simba. Ni 2 kwa Simba, 2 kwa John Bocco. Wenyewe wana Simba wanasema wanachinja leo. Ziko wapi almasi? Papa John Raphael Bocco anaonesha kile ambacho kilikuwa kinakosekana katika kikosi cha Simba. Hassan Dilunga hakuwa mchoyo wala mbinafsi, amewanyanyua kwa mara nyingine tena mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba katika jukwaa. Ibrahim Ajibu Migomba, Zimbwe, Clatous Chota Chama, tenga pasi moja ndefu kwa Hassan Dilunga. Ibrahim Ajib, Ibrahim Ajibu Migomba, Ibra Kadabra alianza katika mchezo uliopita dhidi ya Ruvu Shooting na akufunga bao. Amekuja kuingia akitokea bench na kuiandikia Simba bao la tatu akichukua nafasi ya mfungaji wa mabao mawili John Raphael Bocco. Ibra Kadabra akirejesha tena furaha ya wanasimba. Shuti moja la kigaidi hivi. Kweli mlifungwa 6 mchezo uliopita, lakini hiyo haifanyi muhurumiwe na Simba. Spondemla linapigwa pira la kero hapa, kwa pira moja mbele huko, anapambana bado Hassan Dilunga katika nafasi. Dilunga! HD Hassan Dilunga anakwenda kuandika bao la 4 kwa Simba. Yaani watu walijua kwamba labda kwa sababu ya MWADUI kufungwa 6 mchezo uliopita watarudi na hasira. Kweli perfume si dawa ya kilichovunda. Hassan Dilunga HD akienda kuandika bao la 4 bila ya huruma. HD, mashabiki wa Simba wakiwa wamenyanyuka, Musa Mbisa akiwa na uchungu wa hali ya juu. Hata Francis na Luis Jose Miquissone kwa Francis Kahata tena. Ndemla anafinya mtu tena, Saidi Hamis Juma Ndemla! Sikio la kufa alisikii panado wala mwarobaini. Hili ni sikio la kufa kwa MWADUI Football Club. Saidi Hamis Juma Ndemla amekwenda kuachia fataki. Lile ni kombora kama ambalo limetua kule Nagasaki, akiandika bao la 5 kwa wekundu wa Msimbazi Simba.
Amejiuliza anaondokaje. Huu uso utakupa majibu mengi sana.